Unajua mke wangu, ni kipindi kirefu sasa kimepita tukiwa tumekaa tu humu ndani, na ukizingatia huko nje na biashara nyingi sana, na mimi kuendelea kubaki humu ndani, nadhani kabisa huko nje biashara zangu zinaendelea kukwama. Hivyo basi, huu ni wakati sahihi kabisa wa mimi kutoka nje na kwenda kufanya biashara zangu.
Sawa mume wangu. Naelewa. Kama ukikaa ndani biashara zako kwa nje zinakwama. Lakini tokea tufunge ndoa mpaka leo tuna siku ya 6 tu. Kesho ndio siku ya 7. Yaani tunamaliza saba zetu za mwanzo. Sasa mume wangu, kwa nini usivumilie mpaka kesho? Utatoka hata kesho kutwa.
Ina maana leo ni siku ya 6?
Ndio, na mbona umeshtuka hivyo?
Hapana, sijashtuka. Lakini tu najiuliza mbona siku zinaenda haraka haraka namna hii.
Haya, ndio hivyo mume wangu. Basi ngoja mimi niende nikaoge. Maana kula bila kuoga ni uchafu. Ni sawa sawa tu kula bila kunawa.
Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu. Mume wangu.
Saba za mwanzo, saba za mwanzo.
Mke wangu, mimi sidhani kama kuna kitu chochote nimekikosea hapo, kwa sababu kauli za wakubwa na kauli za wahenga zinasema ndoa bila tendo la ndoa bado hakuna ndoa. Sasa nashangaa maisha yangu mimi na wewe, yaani tangu tumeoana ndio kwanza tupo kwenye saba za mwanzo, lakini siku ya kwanza hatujafanya chochote, siku ya pili hatujafanya chochote, siku ya tatu hatujafanya chochote, leo siku ya nne hata hakuna nilichokifanya. Unaanza kupiga kelele na kuanza kulia. Hebu naomba uniambie kuna shida gani?
Sikia nikwambie mume wangu, mimi siko tayari kufanya hilo tendo ambalo unataka. Na nilishakwambia kwamba siku nikiwa tayari nitakwambia. Na tulikubaliana wakati unanioa kwamba tutasikilizana. Mimi nitakusikiliza wewe na wewe utanisikiliza mimi.
Ni kweli kuna kusikilizana, lakini kukusikiliza kwenye hili bado linahitaji uvumilivu. Na ni kweli wanasema kwamba mvumilivu hula mbivu, ila hata hiyo mbivu ikioza bado mtu anaweza akala mbovu ama akaitupa kabisa. Sasa sioni haja ya kuendelea kukaa na njaa wakati chakula ninacho nyumbani kwangu.
Sasa basi, kama uko tayari kunivumilia kwa hiki, sitaendelea kuishi kwenye hii nyumba. Nataka talaka yangu.
Usifike huko, wala sio lengo langu eti mimi na wewe tuweze kuachana, kwa sababu unatakiwa kujua tumefunga ndoa leo ndio kwanza, hata saba za mwanzo hatujamaliza. Unadhani tukiachana tutajenga taswira gani kwenye macho ya majirani, ama watatupokea vipi sisi? Kwa hiyo sio lengo langu, yaani nilikuwa najaribu kukupa nukta katika maneno ya watu wazima wanavyosema katika busara za wahenga, lakini usifikie huko mke wangu, sitamani kukuacha, mimi nakupenda, ndio maana nikaja kukuoa, nakupenda sana.
Ili kuepuka taswira za macho ya binadamu, na ndio maana nikaomba talaka yangu. Hivyo basi, kama unahitaji kunipa talaka yangu, mimi naondoka usiku huu huu, talaka yangu itakuja nyumbani.
Mke wangu, ona mke wangu. Nyamtambo, nisikilize tafadhali, nisikilize mke wangu, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke.
Unataka tusifanye hivi, we unaugua kule, mwanangu naye amekwishaua masharti haya.
Yaani mwanangu, yaani umenyoka njia zile zile za Bob Marley. Yaani umewakata kilimilimi mwanangu, mashankupe wote wa mtaani. Mwanangu sema wewe masela bwa oi, masela unachezea siku zote. Lakini mwanangu, respect big up sana mwanangu, umetuheshimisha masisela, yaani wauni yani.
Ni kweli ndugu yangu ulichoongea, au sio bwana? Na bwana anastahili kupewa pongezi yake na sifa nzuri ujue. Ni kitendo chokifanya ni kizuri kwanza kuoa. Lakini Kaoa juzi tu hapa. Hata saba hajamaliza. Leo hii yuko hapa kijiweni anavuta bangi. Haitakiwi amalize kwanza saba aje kijiweni hapa tuanze kula naye 1 2 3. Au unasemaje?
Mimi nimewaelewa ndugu zangu. Wewe nimekuja hapa sio kwamba labda nimekuja kuketi, yani kwamba ile nimekuja kukaa. Yani hapa nimekuja kupiga mbili tatu nitembee. Kwa hiyo unajua mambo yetu haya tunatumia mwanangu ya stimu. Kwa rosto imenibana, nimeamua ile nitoke Kiomboi au sio? Ndugu zangu nipige mbili tatu nitembee.
Hapo sawa, maana mimi nimepanga nikioa, yaani nika mke wangu sio siku 7 tu hadi siku 10 ipite ndio nije maskani.
Basi jua mwanangu kama vipi mtandao.
Saba za mwanzo, saba za mwanzo, yani saba za mwanzo.
Kwa ndio hivyo wane tuzingatie.
Ehe mwanangu, hebu nieleze. Ni kitu gani kilichokufanya jana uje usiku wa manane? Nilitamani sikufungulie mlango, lakini kwa kuwa ni mwanangu, nikaona nikufungulie mlango. Ni kipi kilichokusibu?
Yaani mama wewe acha tu. Usiku wa jana timu pinzani iliposti mchezo kabla ya siku, na wakati naleta mashambulizi nilihisi maumivu makali kwenye goli langu, na ndio maana nikaamua kuangua kilio. Na alipoamua kulazimisha kuendelea, ndio maana mimi nikaamua kudai talaka yangu, na alipogoma ndio maana mimi kwa nini nimekuja hapa jana usiku.
Hapo ndo ulipokosea mwanangu. Ndoa yako ndo kwanza mbichi. Na nilishakwambia fanya juu chini, dumu kwenye ndoa yako walau kwa siku 7. Hivyo kurudi hapa wakati hata 7 za mwanzo hujamaliza, ndipo ulipokosea na lazima nikuadhibu.
Lakini
Hakuna cha lakini.
Hayaeleweki, hayasomeki mapenzi haya. Tupo kwenye sababu mambo yamekwisha badilika.
Karibu. Nakuja.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, mbona sikuelewi? Hebu niambie nini shida mke wangu? Mke wangu. Mke wangu, nini kimekukuta? Mke wangu.
Oh. Unataka tusifanye hivi, we unaugua kule, mwanangu naye amekwisha ua masharti haya.
Karibu mwanangu. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo mama. Usiku wa jana binti yako alidai talaka, lakini sikuweza kufanya hivyo kwa sababu kama unavyojua ndoa yetu bado mbichi. Isitoshe ndio kwanza tupo kwenye saba za mwanzo. Naona mwenzangu amechukua maamuzi ya kuondoka na kurudi nyumbani ambapo ni hapa. Mimi nikasema kama mume wake na bado nampenda, siwezi kumpa talaka wala siwezi kuachana naye kwa sababu mpaka anamuoa ujue nampenda sana mwanao. Nimekuja ili uweze kumuita binti yako, tukae pamoja na wewe, tuzungumze, tujue tatizo ni nini linalopelekea yeye anataka mimi nimuache.
Mwanangu mimi Nyamtambo, mbona hapa hajafika?
Hajafika.
Nisikilize kijana, ndio maana barua yako ya kwanza ilipokuja nilikataa kwa sababu niliyajua haya. Unamruhusu vipi mke wako atoke usiku wa manane? Na unajua kwamba sasa hivi dunia imebadilika. Nakupa siku 3 mwanangu apatikane. Asipopatikana mwanangu, ama zako ama zangu.
Lakini mama, nisingeweza kumzuia.
Mauaji, uchawi na ushirikina, mama mkwe naye mimi ananipima.
nipende tu kuambia kwamba yaani wewe ni mwanaume tofauti sana. Yaani tofauti na wanaume yoyote ile ambaye nimekutana nao. Kwa sababu kwa kipindi hiki wanaume wengi ni waongo sana. Anaweza akaweka jambo la ndoa mbele ili mradi tu apate anachokitaka. Ila kwa kweli imekuwa ni tofauti sana. Na nilichofurahi ni pale ambapo ulipokuwa unaniwekea msisitizo kwamba huhitaji kufanya nami chochote mpaka utakaponioa. Ana vizuri zaidi.
Nimefurahi baada ya kufika nyumbani na kuambia kwamba barua yako imefika kwetu.
Wala usijali. Unajua kwenye hii dunia watu wengi kinachowakwamisha kwenye mapenzi ni kushindwa kujua anayependa kweli nani na mchezeaji nani. Ila mimi pia sio kijana wa ovyo. Mimi ni kijana ninayejua misingi ya dini na nimelelewa katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimesema tusifanye chochote kile mpaka nihakikishe umekuwa mke wangu wa halali. Na ndio maana nimefanikisha hayo mambo ya kuleta barua kwa haraka sana, kwa sababu mimi nakupenda kweli na wala sina nia ya kukuchezea. Ndio maana nahitaji nikuoe uwe mke wangu.
Na mimi nikuahidi tu kwamba pale tu utakaponioa, yaani nitakupa kila kitu mpaka mwenyewe utashangaa. Na yaani sio hata nikwambiaje. Yaani nitakupa kila kitu na utajua kwamba mapenzi ndio yamezaliwa kwetu.
Hicho ndicho ambacho mimi nakisubiri, na ndio maana hata mimi nikasema tusiweze kufanya chochote cha kumkosea Mola wetu, ili kusudi tutakapokuwa wa halali. Mimi pia nataka nikuaminishe kwamba mapenzi yametokea Mtwara na Shorkani aliiga kwangu. Dilene hi sapte sapte jahe nahe saptera.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili tunaenda na moja kichwani.
Hayaeleweki, hayasomeki. Mapenzi haya, tupo kwenye saba, mambo yamekwisha badilika. Anitaki, anitaki, anitaki. Saba za mwanzo, yani saba za mwanzo, saba za mwanzo.
Bwana Mpemba ni mdogo wangu, ni mtoto mdogo sana, anizidi hata kwa umri. Swala lake la kuoa nimefurahia, lakini kuna kitu kinanichanganya. Mimi nataka nioe, maana kisha kwa dharau, haiwezekani yeye aanze kuoa afu mimi mkubwa mimi nipo. Hilo mimi haiwezekani.
Wewe nini JCM rafiki yangu? Mimi nakujua kivile vile yani mwanangu. Wewe mwanangu unataka kuoa, unafikiri kuoa kama unafikiri unaenda kununua mandazi dukani au sio? Unakuta tu amepangwa unachukua. Kuoa inabidi ujipange. Yaani kuna mikakati, kuna process yani mwanangu. So unakurupuka tu unaduka, una vichenji yako vibuko mbele vyako unataka kuoa, unataka kumtesa mtoto. Mimi nakujua kivile vile mwanangu yani. Wewe mwenyewe gula yako mwenyewe na yeye kwa manake.
Tulieni mwanangu Mpemba hapa. Yaani nimetoka Kiomboi au sio?
Babu vipi, mbona kuja kifufulilo mwanangu, unatuoshia stimu zenyewe mwanangu. Wewe Mpemba nini mwanangu? Ushatoka kula urojo kwenu nini huyu mwanangu?
Oya, nilipotoka hapa kwenda Kiomboi, naingia ndani tu, shemeji yenu anaanza kupiga makelele wanangu. Alafu simuelewi, kila nikijitahidi kumzuia, yaani alinisukuma nikaamua kukimbia.
Yaani unakuja maskani kuna kimbia, kuna askari au?
Hakuna askari.
Oa, matatizo hayajadiliki, sio ya kujadili hapa. Tuondokeni.
La la la.
Mwanangu, shike miguu basi.
Babu, nitamshikaje miguu wakati wewe mwenyewe ndo mali yako babu? Wewe ndo mwenye mzigo. Wewe ndo mwenyewe umeenda kumpigia magoti umemuoa. Wewe ndo unatakiwa uweke mbele mbele, sio unakaa kinyuma nyuma babu.
Oya, kwani JSM uko wapi?
Ta, wewe JSM unamjua mzee wa kwa Chandala. Yule tayari ashafutika katika eneo. Yeye si tupo wenyewe. Fosi mazingira tumstendie shemeji yetu. Oa, fosi mazingira tujichenge.
Mama mkwe! Mama mkwe! Mama!
Vipi baba? Kuna shida?
Kuna shida binti yako.
Kafanya nini?
Wakati natoka mizungukoni kwangu, narudi nyumbani, yeye alikuwa ni mtu ambaye anapiga kelele sana.
Unapiga kelele?
Ndiyo mama.
Za nini?
Hata sielewi.
Sawa, ningoje kidogo. Twende. Twende baba.
La la la. La la la. Si. Hayaeleweki, hayasomeki.
Wewe nisubiri hapa nje.
Hayaeleweki, hayasomeki. Mapenzi haya, tupo kwenye saba, mambo yamekwisha badilika. Anitaki, anitaki, anitakio. Oh. Unataka tusifanye hivi, we unaugua.
Mke wangu, naomba tuongee pembeni.
Sawa.
Baba, nimekuita pembeni ili nikuulize swali na hilo swali nijibu kweli. Je, unatumia kilevi cha bangi?
Kwa nini ukaniuliza hivyo mama?
Nimekuuliza nina maana yangu. Naomba unijibu kweli nilichokuuliza.
Ni kweli natumia kilevi cha bangi, lakini natumia kama starehe tu, kama zilivyo starehe nyingine kama pombe na kadhalika. Na pia kuvuta bangi sio kwamba uhuni nikasema nikabe ama niibe, ni starehe tu kiupande wangu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu binti yangu mimi ni mashetani. Hataki bangi wala harufu ya bangi. Kwa kipindi hichi na ndio kwanza mmeoana ndoa yenu mpya, inatakiwa uache hiyo bangi ili mudumu kwenye ndoa yenu.
Hapana mama, siwezi kuacha bangi. Hiyo ni starehe yangu. Ni heri ya kumwacha binti yako kuliko kuacha bangi.
La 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 la. Hayaeleweki, hayasomeki. Mapenzi haya, tupo kwenye saba, mambo yamekwisha badilika. Anitaki, anitaki, anitakio. Oh. Unataka tusifanye hivi, we unaugua. Kule mwanangu naye amekwisha ua masharti haya. Mauaji, uchawi na ushirikina, mama mkwe naye mimi ananipima, ananipima. Yani saba za mwanzo, saba za mwanzo.